Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Hali yako ninaamini ya kwamba ni nzuri. Na hata kama unaweza kuwa uko na shaka, unasema ya kwamba mtumishi, pasta, nimeweza na kuamka, lakini napitia hii na hii, ninalia, haya mambo ni magumu, ninajiuliza ni kwa nini yanipate. Lakini mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu sana nawe, hata yale yote ambayo unayapitia. Sijui unaweza kuwa unaumwa na wapi, lakini Mungu anakuona. Sijui ni maneno yapi ambayo yanaweza kuwa yanakuumiza. Yaani umeongelelewa, ukaongelelewa, yanakuumiza. Unakumbuka, unajiuliza mbona hata niishi? Nitapitia wapi? Hapana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Mwenyezi Mungu anakuelewa. Na kama kuna kitu kinakuumiza na unajua kabisa kutoka ndani ya moyo wako, au kijui, au hujakifanya, au hujakiongea, hilo lisikuumize. Bali endelea na kuomba Mwenyezi Mungu, endelea na kujipa nguvu na useme ya kwamba kwa hayo yote ninayoyapitia ni kwa muda tu na nitaweza na kutokea nikiwa mshindi. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya kila asubuhi. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba baraka hapa utaweza na kuzipokea kwa wingi. Karibu.
Mtazamaji, ni asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametupa, siku ambayo ni ya baraka. Matumaini yangu ya kwamba Mungu anazidi kuwa pamoja nawe. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Isaya kifungu cha 7 mstari wa 13 tufike mstari wa 17. Isaya 7 mstari wa 13 kufika mstari wa 17. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo ni nguzo, ni taa, mwanga kwetu. Ninaomba Mungu ishe milele ukaweze kutubariki kupitia kwa neno lako, na likaweze kuwa neno lenye baraka. Tusaidie na tuongoze, na neno lako likaweze kutuinua. Bariki mtazamaji na wacha akaweze kupokea baraka kutoka kwa neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Isaya 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajakujua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itachwa ukiwa. Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zisizokuja bado, tangu siku ile aliyoondoka Efraimu kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru. Lengo letu la siku ya leo ni ahadi iliyo kuu. Ahadi iliyo kuu. Mtumishi wa Mungu Isaya aliandika barua hii ama aliandika kitabu hiki ama kifungu hiki wakati wa utawala wake Mfalme Ahazi, ambapo tunaona ya kwamba wakati huu kuliingia vita kati ya Israeli na Yuda. Wakati ule wafalme wawili Peka na mfalme wa Asiria waliungana pamoja ili wakaweze kuteka ule mji wa Yerusalemu. Na ndipo tunaona wakati ule, ijapokuwa mfalme wa Juda ambaye alikuwa Ahazi, alipojua ya kwamba kuna mpango umepangwa ili wakaweze kuifamia Yerusalemu, mfalme moyo wake uliweza kuvunjika pamoja na watu wote waliokuwa Yerusalemu. Na kwa maana huyu mfalme Ahazi tunapomjua vizuri ni mfalme ambaye hakuwa anajua ya kwamba Mungu anaweza kutenda mema juu yake na Mungu angeweza kutenda mambo mazuri juu yake. Mfalme huyu alikuwa anashangaa ni mambo ama ni vipi mambo yatakavyokuwa, kwa maana yeye alikuwa ni mfalme ambaye aliyetenda maovu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alituma mtumishi wake Isaya kwa Ahazi ili akaweze kumpea ujumbe wa ahadi iliyokuu, wa ahadi ambayo itaweza kubadilika. Na hii ahadi tunaiona katika mstari wa 14 ambayo inasema ya kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emanueli. Ili jina Emanueli kama vile tunavyolijua ni jina Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Na tunaona ya kwamba Mungu pamoja nasi, ili neno linamaanisha ya kwamba Mungu ambaye tuliahidiwa, kwa maana hii ilikuwa ni ahadi. Katika ile ahadi yake aliyokusudia Mungu yeye mwenyewe kutupa yeye mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atakuja kwetu awe kama msaada kwa watu wote ambao wataweza kumpokea. Aliweza kuwapa ahadi ya kwamba Kristo yeye mwenyewe ataweza kuzaliwa. Ukitazama mstari wa 14, hii ndiyo ilikuwa ishara. Anasema kwa mfalme Ahazi ya kwamba katika hii nchi ya Yerusalemu kutaweza kuzaliwa mfalme, kutazaliwa mtoto ambaye jina lake ataitwa Emanueli, mtoto mwanaume. Na tunaambiwa ya kwamba siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Hii ilikuwa ishara ambayo iliweza kuonyeshwa mfalme ambaye alikuwa Ahazi, ujumbe ambao ulikuwa matumaini katika nchi ama katika Israeli, wakaweze kuelewa ya kwamba kutazaliwa mfalme ambaye atakuwa pamoja na wao, ambao walikuwa wanaona ya kwamba ijapokuwa kuna mambo yalikuwa yamepangwa juu ya Yerusalemu, kuna mambo yalikuwa yanakusudiwa juu yao, akaweza kuelezewa ya kwamba kunalo kusudi, kunalo tumaini ambalo ni ujumbe wa tumaini ambayo Mungu alikuwa amepanga. Ishara ambayo ilionyeshwa kwa wana wa Israeli. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ako pamoja nawe na kuna ahadi ambayo ameahidi. Tunastahili kuelewa ya kwamba ishara ambayo ilionyeshwa na hata kwa hawa ambao walikuwa wanaona ya kwamba ni kama Mungu anaweza kuwasahau. Mungu, God cannot give up with you. Ijapokuwa hali ya mfalme Ahazi ilikuwa mbaya, alikuwa anaona ya kwamba Mungu anaweza kumsahau, lakini Mungu alikuwa na kusudi ni kwa ajili ya Israeli. Mungu hata leo ako na kusudi ni kwa ajili yako. Kwa maana kama aliweza kusema kwa wao, alisema ya kwamba kwa maana yeye Mungu mwenyewe ana kusudi jema kwa ajili yao. Ijapokuwa walijua ya kwamba mfalme ambaye alikuwa anaitwa Peka na mfalme wa Asiria walikuwa wamepanga kuteka ule mji, lakini mpango wa Mungu alikuwa ameleta ahadi iliyokuwa juu yao ya kwamba ataweza kuwaacha, ya kwamba ataweza kutembea pamoja na wao. Vivyo hivyo na hata Mungu yeye mwenyewe anaweza kutembea pamoja nawe. Tukitazama na hata kuzaliwa kwake Yesu Kristo, As we reflect on the season, we are reminded of its significance that God, that is Emmanuel, is ever with us and will never leave us or never forsake us. God is together with us. Mungu ako pamoja nasi na ataweza kutuacha na ataweza kukuacha. Yeye Mungu ako pamoja nawe, na ndio sababu Mungu alitupa huyu Kristo ili akaweze kuwa pamoja nasi, na akaja akawa kama mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi pamoja na mwanadamu ili akawa pamoja na mwanadamu. Vivyo hivyo hata kwako Mungu ako pamoja nawe, na ahadi yake ni kuu, na ahadi yake haitaweza kubadilika, ahadi yake haitaweza kugeuka, ahadi yake haitaweza kuacha njia, kwa maana amekuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Our God is together with us. Our God is together with us. Despite the situation, despite the weakness, the point of the strength that we are, the weakness that we have, God is with us. Alionyesha kwa mfalme Ahazi ya kwamba hata kama alikuwa anaishi na uovu, hata kama alikuwa amemsahau huyu Mungu, Mungu akamwonyesha ya kwamba hata hivyo mji wa Yerusalemu hautategwa, bali kutazaliwa mfalme ambaye ataweza kuleta ukombozi katika nchi hii ya Israeli. Mtumishi wa Bwana, nataka uelewe ya kwamba the promise of Emmanuel is an assurance that never shall we be without a companion and a helper in our pilgrimage. Katika safari yetu ni ahadi ya kwamba Mungu pamoja nasi, Mungu atakuwa pamoja nasi na atatembea pamoja nasi. Tujue ya kwamba tunapokaribia msimu huu wa Krismasi, Kristo atakuwa pamoja nasi. Ako karibu tu kusherekea kuzaliwa kwake. Alikuja ili akawa pamoja nasi, hata sasa anatembea pamoja nasi, hatatuacha. Ahadi yake ni kwamba He will be with you. He will never forsake you. He is God with you. God can never give up with you. But for you, kaa karibu naye Mwenyezi Mungu, usiache njia zake Mungu, lakini karibia na ukae katika ile ahadi ya Mungu na ahadi ya kweli, naye Mungu ataweza kukusahau, atakukumbuka wewe, atakumbuka ahadi zake kwako, na atafanya mambo aliyokusudia kwako, na ataenenda pamoja nawe, kwa maana ni Mungu ambaye hawezi sahau ahadi zake kwako. Atakufanyia yaliyo mema, atakutendea yaliyo mema, na atatembea pamoja nawe katika njia hii ya wokovu. Mtumaini Bwana, enenda pamoja naye, na hakika atakutendea mema na yaliyo makuu katika maisha yako. Bwana akubariki na alibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Mungu pamoja nasi. Ahadi yako iliyo kuu ni kwamba ulituahidi sisi wanadamu hautaweza kutuacha, na ndiyo sababu ulimpeana mwanao Yesu Kristo haje akazaliwa kama mwanadamu, akaishi na mwanadamu, akakaa maisha ya mwanadamu na akakaa na wanadamu katikati yao, ili wakaweze kuelewa Mungu uko pamoja na wao. Vivyo hivyo nasi Mungu, asubuhi ya leo ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji aliyevunjika moyo, aliyehisi kwamba ni kama amesahaulika. E Bwana, akaweze kuelewa ya kwamba uko pamoja naye na utaweza kumwacha. Simama naye katika mahitaji yake, simama naye katika kazi yake, simama naye katika familia yake, na wacha neno lako Bwana likaweze kuwa nguzo na mwanga katika maisha yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki nao pamoja nawe siku ya leo, amina.
Ahadi iliyo kuu ni neno ambalo ninajua ya kwamba limeweza na kukutia nguvu. Ahadi iliyo kuu kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Mwenyezi Mungu hawezi akatusahau. Mwenyezi Mungu hawezi akatuachilia. Yaani kwa hilo ambalo unalifikiria, kwa hilo ambalo unalipitia, hayo maumivu yote ambayo yani unahisi katika mwili wako, mwili kabisa unahisi ni kama umefika mwisho, lakini jipe moyo ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi na akakuacha.
Na hiyo ni ahadi iliyo kuu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, hajakusahau. Jina lako analifikiria kila wakati, anakukumbuka. Hata kama umelia kwa muda mgani, Mwenyezi Mungu anakukumbuka na anajua hayo yote. Familia yako, hayo ambayo wanayapitia, hayo anayajua. Endelea na kumtumainia, endelea na kumwamini ukijua ya kwamba ipo siku na haitaenda sana. Utakuwa wewe ni ushuhuda kwa wengine. Watoto wako watakuwa ni ushuhuda kwa wengine. Na kuna wakati hata watoto wako ambao unaweza kuwa unalia kwa sasa, wakati ambapo unawalea, unaona maisha yamekuwa magumu. Nitafanya nini kwa sababu ya hawa watoto wangu? Watakula nini? Watavaa nini? Watasoma namna gani? Mwenyezi Mungu yuko na mpango mzuri juu ya familia yako. Au watoto, watapita, watasoma vizuri, watakula na watakuwa na mavazi hata ya kutosha. Na kuna siku utaweza kutoa ushuhuda na wao wakutolea ushuhuda, wakwambie ya kwamba mama, sasa kaa vizuri, tulia, kula na ukunywe na unywe. Baba, tulia na ukunywe. Uliyapitia mengi wakati ambapo ulikuwa unatulea. Hivyo basi tuendelee na kumtumainia, uendelee na kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe katika hali zote. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.